Nyumba 32 zimeezuka mapaa kufuatia upepo mkali uliotokea jana katika shehia ya Fukuchani, wilaya ya Kaskazini A. Upepo huo mkali umeambatana na mvua uliotokea majira ya saa 7 kasorobo na ulidumu takriban kwa dakika 15 na kusababisha uharibifu wa nyumba, miti na nyaya za umeme. Mkuu wa wilaya ya Kaskazini A, Bisida Mohamed Himidi, akiambatana na viongozi wa CCM mkoa na wilaya, wamewatembelea wananchi waliopata maafa hayo na kuwaeleza kwamba serikali ipo karibu nao, kwani janga hilo limegusa taifa zima. Naye mwenyekiti wa CCM wilaya Kaskazini A, Ali Makame Hamisi, amesema uongozi wa Chama cha Mapinduzi ukishirikiana na serikali kuu katika kulishughulikia suala hilo kwa kuweza kuwafariji waliopata na maafa hayo. Wakazi hao wa Fukuchani wameomba viongozi na serikali kuangalia namna ya kuwasaidia kwa haraka kwa kuwapatia makazi ya muda kutokana na kuharibiwa kwa nyumba zao. Hasara halisi ya mali zilizoathirika na upepo huo bado haijafahamika.
Yakiwemo kuanguka kwa mabati yote, baadhi ya nyumba kuanguka mabati na kuta zake, baadhi ya nyumba nyingine ni kupata mishtuko midogo midogo na kupasuka kuta. Vile vile baadhi ya nyumba ni bati moja au mbili pia zimeanguka. Kwa hiyo hili tumelipokea sisi kama ofisi ya wilaya na tuko nalo pamoja na tunataka tulichukulie hatua.
Kwamba na sisi tunasema tuko pamoja na nyie kwa mtihani huu ambao uliotokea, sababu mtihani huu una wanadamu na si wanadamu, na lazima tukubali kwa vyote vile tushike na nyie, na pia tuwe na moyo wa subra, kwa sababu ni jambo zito na ni gumu na limekuja katika mazingira mazito. Leo tuna mwezi 20 na tuna mwezi ngapi leo? 14.
Sasa ikifika leo tena itakuwa hana muda huo.
Zilizoathirika.
Nyumbani kote.
Vipi hali ya watu waliomo ndani, waliwahi kuathirika ama la?
Hakuathirika watu.
Unaambia nini serikali yako ya kijiji pamoja na serikali kuu juu ya maafa haya?
Wanipe pole.
Mbali ya pole,
Chukua mapaa ya nyumba, hatima yake ndio muda huo yakamaliza mji. Huo ndio mambo muda uliotokea.
mbali na athari ya kuezuliwa mabati kwa nyumba au mapaa, kuna athari nyingine ya mwananchi kuathirika?
Kuna athari ambazo za matofali kuanguka chini, kuta zile kung'oka, ambayo hiyo ndio athari kubwa kwa wananchi wote, hakuna aliyeathirika. Tunashukuru hilo, Mwenyezi Mungu katuepusha na mbali.